Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na usimamizi kwa karibu sambamba na kufanya tathmini na kuchukua hatua kadhaa. Tumeunda kamati za kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huu, na niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huu. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wetu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa na wasiotakia mema katika mitandao ya kijamii. Hivi sasa nchi yetu na dunia kwa ujumla inapitia katika kipindi kigumu. Itakumbukwa kwamba tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19 inayosababishwa na virusi vya CORONA kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi mwaka 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza kuwepo kwa ugonjwa huu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tangu kugundulika kwa ugonjwa huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonyesha dalili za ugonjwa huo au wenye viashiria hatari hivyo na hatarishi hivyo na mashirika viashiria hatari ili kuweza kuwatenga. Na sasa tunachofanya, tumesitisha huduma za ndege kwa kuweka abiria wote kwenye nyumba maalum ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga pia na hosteli ili kupunguzia gharama kwa wale ambao hawana uwezo wa kuishi kwenye hoteli. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya CORONA, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, tumesitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua ya kukabiliana na janga la virusi vya CORONA. Lakini mbili, tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Daraja ya Kwanza, Ligi Daraja ya Pili na aina ya michezo yote hapa nchini. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu ili wote warudi makwao waendelee kujiunga na familia zao. Nne, kusitisha semina, washa, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusiana na majumuiko ya watu wengi. Lakini pia kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hawana ugonjwa huo. Lakini sita, kuwasisitiza Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa au kusimama kwa umbali unaokubalika kwa jirani yako na kadhalika. Na kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenda nje ya nchi, hasa kwenye nchi zenye maambukizi ya CORONA, na wakiwezekana wasitishe mpaka hapo hali itakapotengamaa.